Utopolo, mimi siendeleze utopolo.
Utaona, utaona, utaona misimu ijayo, misimu ijayo.
Wapi? Utaona wapi tena? Kipindi gani? Hakuna hicho kitu. Yaani ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Hawa washukuru Mungu sana kwa sababu mchezo wa leo walikuwa wanakufa goli 4. Sio kila siku unakula nyama. Siku nyingine kuna matembele ya mfululizo, kuna dagaa ya mfululizo. Simba tumeweza kuchukua kombe hili la kombe hili la hapa Tanzania ndani ya misimu minne mfululizo. Sasa pia hata wenzetu walikuwa katika kipindi kigumu. Kipindi kilichokuwa nacho sisi kigumu ni kwamba sisi Simba ni timu kubwa sana. Kama ni timu kubwa sana, hatuchezi peke yake Simba. Tunacheza Simba, tunacheza na timu zingine ambazo kimsingi zinataka sisi kutuharibia. Lakini man of the match leo namshukuru referee, amefanya kazi kubwa sana. Ndio man of the match kwa sababu wachezaji wetu amewatoa pia kwenye mood. Unajua wachezaji wanategemea referee, umeona referee aweze kuwaona. Umeona hata pia kuwalinda wachezaji wetu. Wachezaji wetu wameshindwa kulindwa, wachezaji wetu wamefanyiwa faulu za ajabu, refa anapeta. Lakini katoa kadi nyingi ambazo kimsingi kwa upande wetu sisi zimetuumiza. Lakini pia ukiangalia wachezaji wetu wamejituma kwa hali kubwa sana. Ila bahati mbaya umeona mpira imegonga mabesela, mipira wachezaji wakati mwingine ndio hivyo. Chama ni mchezaji ambaye tunamwamini siku zote na tuamini hatua kimasomaso. Lakini mchezaji ambaye amekosa goli la wazi leo, huwezi kumlaumu Chama kwa sababu kukosa goli la wazi leo, kwa sababu ndio mchezo wa mpira. Blaza, mimi kabla sijaanza kupenda mpira nianza kuipenda Simba sana. Baada ya kuipenda Simba, Simba ikawa inaniumiza zaidi. Nikaamua kuacha kuipenda Simba, naanza kupenda mpira. Nikagundua mpira una matokeo matatu: kuna kufunga, kuna kufungwa, kuna kutoa draw. Lakini vile vile baada ya hapo nikakumbuka kwamba mpira pia una sheria 17. Katika sheria 17 pia ndio zinazoanza kwa cha kwanza ni uwanja na mpira na wachezaji. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukasema makosa ya kibinadamu, lakini yanawaumiza watu wengi sana. Sisi ni mashabiki ambao wengine wanatoka sehemu tofauti tofauti, wamekuja kwa ajili ya kuangalia Simba. Mimi niwashukuru mashabiki ambao wamejitoa. Juzi tumefunga goli 3 na leo tumekuja hapa tumetoa draw, wamejitoka. Tusichoke sisi mashabiki, tutumize wajibu wetu. Referee anapokuwa uwanjani na management watimize wajibu wao, wachezaji watimize wajibu wao, benchi la ufundi litimize wajibu wao.
Tumekuwa tukipata malalamiko kwamba mashabiki wa Simba wanasema kwamba kocha aondoke. Hii kwako unazungumziaje? Je, kuna tatizo gani hapa katika uongozi wa Simba?
Ni mapema sana kumwambia kocha aondoke. Ni mapema sana kumwambia kocha aondoke. Kwa sababu hii falsafa ya kila siku kubadilisha makocha inatuumiza. Alivyoondoka kocha ambayo sisi tulikuwa tunaamini kwamba atatuvusha, lakini akachukuliwa na timu nyingine, akaja Juma Mgunda. Juma Mgunda alianza vizuri na mechi ya kimataifa na alivyorudi pia alimaliza vizuri na mechi ya kimataifa. Lakini alikadhalika kwenye ligi kuu pia alienda, lakini pia kuna mechi ambazo kimsingi Juma Mgunda naye aliweza kutuweza kupoteza pointi. Lakini katika kupoteza pointi tukasema bado Juma Mgunda viatu havimtoshi kwa moja kwa moja, lazima apate mtu ambaye atatuvusha katika Simba. Simba tunaamini klabu kubwa inahitaji pia kocha mkubwa. Kocha huyu tuliompata amekuja kusaidiana na Juma Mgunda.
Je, unaamini kwamba kocha huyo ambao tulionaye na Juma Mgunda, je, unahisi nani ni bora kati ya mmoja? Kwa sababu ukiangalia toka Robertinho ameingia hapa hajaleta matokeo mazuri kwa Simba. Lakini Juma Mgunda ana rekodi ya kusema kwamba ameweza kuwapigisha hatua Simba. Je, unaamini vipi hapa katika hawa makocha wawili, kati ya msaidizi na mkuu?
Kwani Robertinho hamna mechi ambazo ameshinda tukachukua pointi 3?
Zipo, lakini Mgunda ameweza kuwavusha hatua moja kwenda nyingine.
Sisi tunamheshimu Robertinho kocha wetu mkuu, na tunamheshimu vile vile Juma Mgunda kocha wetu msaidizi. Lakini nilichokwambia viongozi wapo, wanaona madhaifu, wanaona mapungufu. Benchi la ufundi lenyewe linaona mapungufu kwa sababu wapo uwanjani. Wanatakiwa wao wajitathmini, waangalie namna gani ya kukaa chini na kushauriana kipi kifanyike na kipi kisifanyike. Kwa mfano ukiangalia sisi pia mashabiki tuna makosa tunafanya, tunawatoa wachezaji wetu kwenye mudi. Angalia nani akifanya sub, akichukua akifanya warm up tunamzomea Kibu Dennis. Lakini ndio aliyokuja kusababisha leo goli imepatikana. Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine sisi pia mashabiki tuangalie wajibu wetu ni upi. Sio kila mchezaji tunamzomea. John Bocco ni mchezaji ambaye ameondoka Azam wanamlilia mpaka leo. Umeelewa? Tunasema John Bocco ni mchezaji ambaye kwa Tanzania hakuna mtu ambaye anamzidi, ana mwenye magoli mengi. Na ndio mchezaji ambaye mpaka sasa hivi akitoka Moses Phiri mwenye magoli 10, anayefuatia ni nani? Ni John Bocco. Kwa hiyo pia ni kapteni wetu. Umeelewa? Ni kapteni wetu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunataka tufanye nini? Tumheshimu.
Sio kila mchezaji tunamzomea, mwisho wa siku tunawazomea wachezaji tunapitiliza, inakuwa ni shida. Umeelewa? Inakuwa ni nini? Ni shida. Sisi tunaenda kusema tuheshimu wapinzani wetu, wamecheza mpira, wametufunga goli la dakika za mwanzoni kabisa, umeelewa? Na wameweza kufanya kitu ambacho kwao kimewapa nafasi, lakini mwisho wa siku imeshindikana kutufunga goli lile na sisi tumekuja kusawazisha. Kwa hiyo tunaheshimu mpira na mpira unatakiwa uheshimiwe. Mpira una matokeo ya kikatili sana. Tu mashabiki wa Simba, tuiheshimu timu yetu, tuwaheshimu wachezaji, tuheshimu benchi la ufundi, tuheshimu viongozi. Viongozi watafanya mabadiliko, viongozi watakaa pamoja, watatoa ushauri wao. Kocha naye ni binadamu, naye vile vile atapata usa. Kocha leo mimi nilichoona ameweza kuteleza ni kufanya sabu za kuchelewa. Sabu za kuchelewa. Lakini alikuwa anaamini wachezaji waliokuwepo uwanjani wanaweza kutupa matokeo, na kweli nafasi tumezipata, lakini tumekosa kufunga. Magoli mengine wagonga besela. Mwisho wa siku ndio matokeo tukaja kupata goli la kusawazisha. Mwisho wa siku baadaye kabisa Chama mwenyewe anakuja anakosa goli, Baleke mwenyewe anakuja anakosa goli, Habibu Kyombo anakuja anakosa goli. Unawezaje kuwalaumu wachezaji wakati unaamini kabisa huu ni mpira? Mpira unahitaji kuheshimiwa wakati mwingine. Tusikubali tu wakati mwingine kuzomea, tukubali pia na mazuri wanatufanyia wachezaji. Tusitoe tu lawama, tusiwe watu wa kutoa lawama peke yake. Tuwe pia sehemu ya kuwaheshimu wachezaji na kuweza kutoa maoni yaliokuwa mazuri. Lakini niwaambie kitu kimoja. Azam leo mlikuwa mna bahati sana.
Tuna bahati?
Mna bahati sana. Mna bahati sana.
Kwani hiyo bahati msimu huu tumekutana mara mbili. Umepata pointi ngapi kwetu?
Ndio nasema hivi, mmepata bahati ya kuchukua pointi 4 kwa Simba, jambo ambalo kwa Simba halijawahi kutokea kwenu. Umeelewa? Halijawahi kutokea kwenu.
Hii sio bahati, itakuwa mwendelezo na kuanzia msimu huu na misimu ijayo. Wewe una uwezo wa kumfunga Azam.
Ingekuwa ndio hivyo sasa usingeshika nafasi ya 10 huku.
Ndio nakwambia, kwani
Kama wewe kweli unacheza mpira, sasa hivi unatakiwa ushike nafasi ya pili au nafasi ya kwanza. Katika Azam hakuna kitu ambacho mmekikosa katika mpira huu, katika tasnia ya mpira huu Tanzania. Kila kitu mnacho na wachezaji mnao. Why mnakwama kuchukua kombe? Why, kwa nini?
ndio nasema
Taifa.
Ni siasa Simba na Yanga.
hivi. Siasa za Simba na Yanga zinatukwamisha sisi.
Siasa za Simba na Yanga ndo zinapo. Azam kila siku progress, sisi tumekaa na vitu ambavyo havieleweki, mnakuja kuleta siasa kwenye mpira.
Lakini kwa timu tunayo bora, na sasa kuanzia msimu na msimu ujao tutakuwa mbabe wao na tutakuwa wabebe wa wengine, na tutakuwa kwa ajili ni mwendelezo wa siku kutafuta
Yaani mnakuleta siasa kwenye mpira kwa mnakuja kusema tunapiga.
Kwa nini mwendelezo huu sio mwendelezo utopolo?
ubingwa.
Siku ya Jumanne, lakini bahati haikuwa upande wetu na wala pia haikuwa upande wao, kwa sababu mpira umetoka draw na mpira umetoka draw, wamechukua pointi moja, tumechukua pointi moja.
Kweli huyu amechanganyikiwa. Kweli huyu ana timu ya kumfunga Azam goli 4.
Azam atusajili kwa ajili ya kucheza Kinondo.
Yaani aifunge Azam goli 4. Wewe una mwendelezo na leo ulikuwa unapoteza. Sema shukuru Mungu, gari lako basi lako la wachezaji limetoka kuanzia Bunju liko Rivers hadi hapa Benjamin Mkapa Stadium. Yaani gari limetembea Rivers, ndio maana wamepata sare dakika za mwishoni. Wewe leo ulikuwa unakufa leo.
Blaza, ngoja na mimi kidogo nichangie mada kidogo.
Umesikia?
Yeah. Mambo vipi bro?
Umeona? Eh bwana, poa, inakuwaje?
Karibu sana kwenye maji yeah.
Asante sana. Kwa jina naitwa Bakari Hussein Makwiti aka Pereshe Maede. Mimi nimepokea kwa mikono miwili matokeo haya. Umeona? Na siwezi kusema kwamba Azam kwamba ni timu kubwa sana ya kumsumbua Simba. Hapana, hilo mimi nakataa japokuwa wanacheza mpira. Ila tu kwamba kuna kitu ambacho sisi mashabiki tunajirudisha nyuma sisi wenyewe. Hilo lazima niliweke wazi. Kwa sababu ukizingatia Boko ni mchezaji wa nani?
Wa Simba.
Wa Simba. Baleke ni mchezaji wa nani?
Wa Simba.
Sawadogo ni mchezaji wa nani? Sasa kwa nini leo wewe umbague Boko, umbague Sawadogo, umbague Baleke? Wewe unafikiri mchezaji yani kisaikolojia yake akiona kwenye mitandao ya kijamii mnavyomuandika andika na kumponda ponda, unafikiri mechi ijayo atafanya vizuri?
Ni upungufu na ulimbukeni.
Hawezi kufanya vizuri.
Anaweza, yani mechi hii anaweza akaperform, mechi ijayo akacheza akaboronga zaidi ya ile. Utamwambia ni mbaya, ni mbaya zaidi au ni nini? Kwa hiyo inabidi sisi wana Simba kwanza tujijenge kisaikolojia. Kama alivyosema brother, mara mimi nilikuwa nimekaa pembeni hapa, nilikuwa namsikiliza brother kipindi alikuwa anaongea. Mimi nimemuelewa vizuri kwamba sisi tumekaa tumechukua ile kombe la Tanzania ndani ya miaka 4 mfululizo. Wenzetu walikuwa wanakula magimbi, wanashindia miogo, umeona? Nao ilikuwa inawauma, lakini walikuwa wanajitafuta. Kwa sasa hivi wamejipata, lakini bado kufikia level ya Simba. Simba ni timu kubwa. Kwa sababu Simba leo anapocheza na Dodoma Jiji, CAF wanajua, Afrika nzima wanajua. Mfano nikupe mfano hai. Mechi ya juzi ya Raja Casablanca. Nilipitia kwenye mtandao wa kijamii kwamba wa Morocco wameposti kwamba hii leo ni fainali kwa sababu ya kucheza na timu kubwa ambayo mchezaji wake amechukua kiatu cha CAF, tayari ile ni promo. Umeona? Kwa hiyo sisi wana Simba tunatakiwa Pale tulipoishia tuendelee juu, tusirudi nyuma. Kwa sababu kuchukua kiatu cha kafu ni kitu kikubwa sana. Kuna wachezaji wangapi pale? Al Ahly kuna wachezaji wangapi?
Wengi.
Kwa mabilioni ya pesa ambao mchezaji mmoja wa Al Ahly ni sawa sana kikosi chetu chote kizima. Uongo kweli?
Ndio kweli.
Lakini leo hii kiatu cha kafu kimerudi Simba kutokana na nini? Na jitihada za uongozi pamoja na wachezaji. Kwa hiyo pale tulipoishia tusirudi chini, twende juu, tujitafute. Sisi tumeshateleza. Umeona?
Tuendelee kuwapa support wachezaji.
Sisi tushateleza. Kama tumeteleza, wewe mtu kama ukidondoka angalia ulipojikwaa. Usiangalie kule ambapo ulikodondokea, inakuwa sio vizuri. Wote ni wachezaji wa Simba. Wanavaa logo ya Simba, wanaisupport Simba, nao wanaumia, ni binadamu. Mfano ukizungumzia Kapombe, Shabalala, sui nani, wametumika sana. Tangia walipotoka Azam, mpige hesabu ni muda gani wamecheza wale. Nao ni binadamu. Leo hii Mzamiru Yasini anaitwa punda. Sio kwamba ni punda ni mnyama, yule ni binadamu. Umeona? Anapofanya vizuri, msifieni kwa mazuri yake. Anapofanya vibaya, msimseme sana. Ili afanyaje? Inabidi mumsupport ili apate moyo. Umeona? Kwa game la leo mimi nimelipokea vizuri. Nimepokea matokeo yangu mimi matatu nimeyapokea ili mimi ndo, lakini anakuja kutokea mshabiki, umeona? Mimi inaniuma, mimi ni mwana Simba damu na kadi ninayo, umeona? Anakuja kutokea mwana Simba, anajua kabisa mpira na mpira mimi nimecheza, umeona? Na ndio maana mimi siumii sana kwa matokeo, kwa sababu unajua kwamba Simba ni timu kubwa. Hata Afrika yenyewe wameshangaa juzi kwa Mkapa hapa Simba kafungwa goli 3. Ni kitu ambacho watu wameshangaa. Ila tusimlaumu kocha, tusimlaumu sijui Mgunda, Robertinho. Robertinho ni mzuri, alikuwa Vipers pale. Vipers walikuwa wapati matokeo.
Hakuna pata matokeo.
Ila ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo. Na nachosisitiza kwa makocha, kwa viongozi wa timu ya Simba kwamba mimi nasisitiza kila siku, msimlete kocha katikati ya msimu ili hali kwamba kocha yule yupo anaenda vizuri, kwa sababu Juma Mgunda kweli alikuwa anaenda vizuri. Umeona? Lakini sasa Simba wangetakiwa wavumilie kidogo, wamwacheache Juma Mgunda amalize hata timu msimu mzima amalize, wajue ni wapi pa kutibu tatizo. Kwa sababu makocha wengi wa Simba wanaondoka katikati ya msimu, mwisho wa msimu. Unakuja kuwa si mashabiki hatuoni matunda yale makocha wanaokuja. Sisi kazi yetu ni kupoteza nini? Ni kupoteza hela. Je, sisi tutafikaje huko tunakotakiwa?
Wasajili wangapi?
Unapanda leo, hindi limekuwa, kesho unalilima unalikata. Utavuna nini?
Huwezi kuvuna chochote.
Huwezi kuvuna chochote. Kwa hiyo mimi ninachowahusia wana Simba wenzangu, tuwe wavumilivu, tukubali. Mimi najua kwa Simba hii jinsi ninavyoiona hapa, inabidi tu tujipange, sio kwenye ligi, sio kwenye ligi ya mabingwa, kwa sababu tushateleza. Japokuwa mpira una matokeo ya kikatili, naamini kabisa Mungu atatusimamia. Inabidi tu tupeane moyo. Umeona kwamba Vipers anakufa kwake na anakufa hapa. Horoya atakuja kufa hapa. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukisimama, wana Simba tukishikana, tukiacha ile migogoro migogoro ya kulaumu wachezaji, haki ya Mungu tunafika mbali.
Tusahau ya nyuma.
Yaani inabidi tusahau.
Hivi kwa mfano, kama mgonjwa wa ukimwi anakula dawa, anajiamini na ana nguvu za kutosha, wewe ambao huna virusi vya ukimwi kwa nini usijiamini? Na maanishaje? Yanga wanaowaona kwamba wao sasa hivi wana kikosi kizuri, bado ni kama wagonjwa ambao wanaendelea kula dawa na bado hawajapona.
Kabisa kabisa, wanatumia dawa kabisa, hawajapona bado
Bado hawajapona, kwa sababu ukiangalia Yanga kwenye ligi kuu hii tuliokuwepo nayo kuna karibu pointi 9 wamezipata za bure.
kabisa kaka.
Umeelewa? Ukiangalia mechi ya Azam waliocheza ile, sawa, mpira ulitoka nje wakapata pointi 3 ambao Azam watakiwa washinde. Ukiangalia hii mechi ukiangalia mechi ambao walicheza na Geita Gold, mpira ulikuwa nje ya box. Wakasema penalty, wakapata mpira pointi 3 za bure. Ukiangalia Ruvu wameenda kujifunga wenyewe. Umeelewa? Baada ya kwenda kufunga kule, akajifunga wenyewe. Ina maana ni pointi za nani? Ni nidhamu. Lakini angalia pia, hata ukiangalia mpira mchezaji anao, golikipa anao, mchezaji anaudunda makusudi mbele ya Mayele, ina maana pia ni pointi 3 za nini? Za kuongwa. Kwa hiyo wale sisi kwetu bado level hii ni kubwa kwetu.
Bado ni wagonjwa, wanatumia dawa.
Sisi tunafanya matokeo tunayopata Simba ni halali na ya haki. Na tunapata matokeo kwa tabu kwa sababu ya marefari wetu. Marefari nao wanatunyima haki yetu ya msingi.
Wanatuumiza sana.
Wakati mwingine wanawafanya wachezaji wetu wanatoka kwenye direction ya kucheza mpira. Leo mchezaji anafanyiwa faulu ambao anataka kuumia. Leo angalia Saido Ntibazonkiza. Kila anapojaribu kufanya, lakini unakuta anachezewa rafu za ovyo.
Anaangalia, anapeta,
Anaangalia tu. Angalia leo pale mchezaji nani lazima nikanyosha kibendera muda mrefu tu.
anataka kutoa kadi nyekundu.
Eti refa badala muangalie,
Anataka kutoa kadi.
linesman wake anayemsaidia Anaenda kupambana na mchezaji, anataka kutoka kadi nyekundu.
Anataka kutoa kadi nyekundu.
Sasa si mambo ya aibu yale. Hivi leo ukiangalia ile mechi unaona kabisa yani tumeonewa, lakini mwisho wa siku tunasema mpira umetokea, matokeo yametokea, tumepata suluhu, alhamdulillahi rabbil alamin. Na sio kushukuru kidogo hawezi kushukuru kikubwa. Mashabiki wanao watukana viongozi, wanaomtukana kocha, wanaotukana wachezaji, basi kama wanahisi matusi yale yanawahisi wale yanawafaa kwa jinsi walivyotusaidia, basi inshallah wao na Mwenyezi Mungu watajua namna ya kulipwa.
Okay.
Naam. Na kama sio sahihi yatawarudia wao na familia zao.